Niimbe nisimbe, ah. Minaimba mama, niseme nisiseme, minasema mama,
Hapa kijijini kwetu tumeunda sheria za kumlinda mtoto dhidi ya ukatili.
mama o kaja na mpya, mtoto ajitegemee, naye angali mwana. Mama o kaja na mpya mwana.
Shirika la Intergrated Rural Development Organisation linatekeleza mradi wa ulinzi na usalama wa mtoto katika wilaya ya Mbozi likiwa linalenga kata 10. Mradi unalenga kupunguza masuala mazima ya vitendo vya ukatili kwa watoto, na hivi vitendo vinatendwa na wanajamii kwa ujumla, wazazi, walimu na watu wengine, na vinawaathiri watoto kisaikolojia na wanaathiri pia kielimu na hata kiukuaji.
Baba aliniambia mimi nimeiba hela. Nikasema baba sijaiba. Akasema umeiba. Akakuta nimelala. Akapiga, akaanza kunipiga. Tukakimbizana hadi kule, nikamshinda. Tena asubuhi tukakimbizana hadi pale, akanishika, akaanza kunipiga. Kunipiga, akanifunga kamba, akanichapa. Baadaye hela ikaonekana. Nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya vibaya. Na hela sikuiba. Nilijisikia vibaya.
Kama wazazi tungejali, tukatimiza wajibu wetu wa malezi, wana wasingeharibikiwa.
Kama ni mila mbona ni njema, nyingi za kwetu tena ni bora, lakini hiki hivi mama inaniumiza.
Nilimwadhibu yule mtoto kwa kuwa aliiba zile hela shilingi 10,000 na nilimuumiza mkono, lakini kwa sheria niitwa kitongojini, nikahojiwa na mwenyekiti pamoja na jopo lote la haki za watoto.
Tulitunga sheria kwamba mtu akipatikana wa jinsia kama hiyo hapo, faini yake ambayo tuliweka ni 20,000 kwa mtu atakayekiuka sheria. Na ndio maana baada ya kutokea hili tatizo, huyu baada ya kuonekana kwamba ameshampiga huyu mtoto pasipo hatia, ndio maana kama sisi viongozi tuliamua kulifuatilia, na baada ya kulifuatilia tukamuita. Baada ya kumuita ndio tukampa sheria ndogo ndogo kwamba takiwa kwamba afatue tofali 1000 ambao ni tofali za maendeleo. Baada ya hizo tofali za maendeleo, baada ya kujitetea, ikabidi tukampa adhabu ya kwamba fatue tofali 500, na mpaka sasa hizo tofali 500 ndio amesha kabidhi kwenye ofisi ya kitongoji, ambazo ni maendeleo ambayo takiwa kwamba kujengea ofisi ya kitongoji.
Hapo hapo wakanitoza faini ya tofali 1000, wakanipunguzia tofali 500 na zote tayari niisha zilipa.
Yaani huyo mtoto alichukua shilingi 2000. Kwa hiyo baba yake akawa amechukia, amesema wewe mtoto, mbona huyu mtu naingia watatu tu? Kwa hiyo nani atakuwa ameiba hiyo hela? Akachukua fimbo kwa kweli akaanza kumpiga. Nikasema wewe muache. Akasema baba, hiyo hela mimi nimechukua. Kwa kweli baba yake alifika mbali sana. Kuanzia siku hiyo mpaka saizi hajaiba tena. Amekuwa mtoto mzuri sana.
Ilitokea siku mimi niko nyumbani nikasikia kelele zinapigwa. Kutoka nje nikakuta Lilian anachapwa na baba yake. Niliposogea nikamuuliza kwa nini, akasema ameiba hela. Akasema sasa kumchapa sana ndo kuonyesha hela, wewe kaa naye vizuri ili aweze kuonyesha hela alikoweka. Baadaye niliitwa kitongojini. Nikasema huyu bwana alikuwa anamtandika mtoto, ilionekana amekosa kwa kumchapa mtoto.
Huyu mzazi alikuwa amemwadhibu mtoto kwa tuhuma za kwamba ameiba fedha. Sasa mtoto alijitetea, lakini mzazi hakuweza kumwelewa, Na aliweza kumwadhibu vibaya, na alipoadhibiwa kwa kweli na yeye alijutia kitendo ambacho alikuwa amekifanya, kwa sababu kilikuwa kinaleta shida miongoni mwa wanajamii, walijisikia vibaya kwa sababu elimu tayari imeshapita. Sasa kitendo hicho kimeleta kidogo hali ya kuishtua jamii kwamba kumbe hawapashwi kuwanyanyasa watoto kupita kawaida, wanapashwa kuwasikiliza watoto.
Mimi nilishiriki mafunzo ya uundwaji wa sheria ndogondogo za haki za watoto. Baada ya kushiriki mafunzo, nilipokuja kwenye kijiji changu, tuliunda kamati ndogo ya kuunda hizo sheria. Tukawa na wazee wa baraza la kata na wachungaji. Baada ya kuziunda hizo sheria ndogo ndogo, tukazipeleka kwenye kikao cha serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji ikazipitia tena, tukapeleka kwenye mkutano mkuu wa hadhara wa kijiji, nao ukazipitia na kuzipitisha. Na hizo sheria zina faini yake na kosa lake, na sasa zinatumika.
Kwa hali kama hiyo, tunaomba na sehemu zingine huko waige mfano kama huu kwamba watoto ni taifa la kesho.
Na mpaka saizi nimeshajifunza kulingana na wenyewe walivyoniambia, na sheria za watoto nitazingatia, na mpaka saizi mtoto ana adabu nzuri kwa kusikia ushauri wao.
Mpaka sasa watu wanaendelea, wengine wameanza kuogopa, na mpaka sasa imekuwa kama ni mfano. Mpaka sasa hakuna tatizo lolote lile, watu wanaendelea vizuri.
Tunashukuru kwamba mradi huu umeweza kuamsha ari ya wazazi wengi, elimu imepanuka kwamba sasa wazazi na wanajamii wengine kwa ujumla wanajua kwamba kumbe ulinzi wa mtoto ni jukumu la kila mwananchi.
Na washauri wengine wafuate kama mimi nilivyopata elimu, siwezi nikamwadhibu mtoto pasipo idhini yoyote bila kutumia haki za mtoto.
Sheria hiyo wametunga wananchi wenyewe na wao wenyewe moja kwa moja ndio watekelezaji wa hiyo sheria. Kwa hiyo asilimia kubwa tunaamini jamii yetu itaenda kubadilika kutokana na huu mradi pia wa Save the Children na shirika ile IRDO kwamba inaenda kuleta mabadiliko katika jamii kwa kupitia hizi sheria ndogo ambazo zimetungwa ngazi ya vijiji, na utekelezaji wake ni rahisi kwa sababu wananchi wameridhia wenyewe kwenye mikutano ya hadhara ya vijiji, na saizi vijiji ambavyo tayari vishatunga wanafanya hiyo utekelezaji wa hizo sheria, na tumeona ushirikiano mkubwa kwa ngazi ya vijiji na ngazi ya wilaya pia.
Kwa sasa nimeona kutumia viboko sio vizuri, ni kumwelimisha na kuwaita wale wakufunzi wanaotufundisha sisi ili tufahamu haki za watoto.
Mafanikio yameonekana na elimu baada ya kutolewa kwa jamii tumeona vijiji vingi, hasa kwenye ofisi yetu tumepokea sheria ndogo kutoka kwenye vijiji mbalimbali vya wilaya ya Mbozi, ambavyo sheria hizo ndogo zimetunga sheria ndogo za vijiji zinazohusu ulinzi wa mtoto na zimepitishwa kwa ajili ya utekelezaji huko vijijini.
Wadau wengine, wadau wanaozingatia masuala haya kwamba na waliopewa dhamana na serikali kwamba wana jukumu la kuwalea watoto, wana jukumu la kusimamia sheria za nchi juu ya masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, wasimamie hayo majukumu yao kwa haki.
Kama ni mila mbona ni njema, nyingi za kwetu tena ni bora, lakini zikivi.
Kama ni mila mbona ni njema, nyingi za kwetu tena ni bora, lakini kihivi mama mimi nimeshindwa.